Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Happy graduation day. We have come such a long way. We have come such a long way. Goodbye, goodbye, all my friends. Goodbye, goodbye, all my friends. Learning time has come to an end. Learning time has come to an end. We play hard and hard our fun. We play hard and hard our fun. We say goodbye. The guest of honor, the school director, Mr. and Mrs. Shitindi, the school manager, the head teacher, member of staff and non-staff, my dear parents and my fellow students, protocol of them, on behalf of PUNI, thank you for your love and support. The time has come to say goodbye. Each day has been filled with fun. I've learned to read, to write, and numbers too. Let us, Mr. and Mrs. Shitindi, for your love and support. Dear teachers, thank you for your love, hard work, dedication. On behalf of PUNI, we are very grateful for your continuous support. Thank you so much. Thank you for listening us. My name is Ariana Kevin Kiandu.
Thank you.
Shule ya awali ya Elisabene Tunduma ilianzishwa mwaka 2014 ikiwa na wanafunzi wanne, mvulana mmoja na wasichana watatu. Aidha, mpaka sasa shule ya awali Elisabene Tunduma ina jumla ya wanafunzi 157, 82 wakiwa ni wasichana, 75 wakiwa ni wavulana. Kwa upande wa taaluma, shule ya awali na msingi Elisabene imekuwa ikiendelea kufanya vizuri kwa ushahidi unaojionyesha hapo juu katika usajili wa wanafunzi tulipoanza mwaka 2014 na mpaka kufikia sasa idadi ya wanafunzi imeendelea kuongezeka. Wanafunzi wetu wa shule ya awali Elisabene wanao uwezo mzuri katika taaluma, sababu katika mitihani yao tunapofanya tathmini tunakuta wanafunzi wote wanaofaulu wa daraja A. Lengo letu ni kuandaa wanafunzi hawa vizuri ili waweze kujiunga na elimu ya msingi wakiwa na msingi ulio bora, ili waweze kuwa vizuri katika kitaaluma pale wanapoendelea na masomo yao ya elimu ya msingi. Maono ya shule ya awali msingi Elisabene ni kuwa miongoni mwa shule bora za Tanzania zinaotoa wanafunzi walio bora. Tunachotaka watoto wetu wapate elimu bora itakayowajengea msingi mzuri katika maisha yao ya baadaye.
Sisi kama Elisabene tunafanya bidii, tunawafundisha wanafunzi wetu ili waweze kuwa bora, sio kielimu tu, kinidhamu, na waweze kuweza kumudu maisha katika dunia ijayo, dunia ya utandawazi. Hata si ya kimkoa Elisabene iko juu, kwa maana ya juu, kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani iko juu. Ukizungumzia mkoa Elisabene, hata kitaifa. Kwa hiyo siri ya mafanikio yetu ni bidii na nidhamu pia. Kwa wakazi wa Tunduma na Tanzania nzima, kwa sababu shule yetu ina bweni. Wakaribisha, tunaomba watuamini, tuna uwezo, kwa sababu uwezo wetu unaonekana kwenye mazao yetu. Wafuatilie mazao yetu yalikoenda, kwenye shule walizoenda, na hata wakikutana sehemu mbalimbali wanakofanya mitihani, wanawaona watoto wa Elisabene wapoje, wana uwezo gani. Kwa hiyo naomba watuamini, tushirikiane nao. Natoa huduma ya kuwapa elimu ya awali watoto ikiwa ni pamoja na malezi, alafu wanapata chakula, kuna usafiri, wanajifunza vitu vingi vya kuwafanya waanze kuijua vizuri dunia. Lakini pia tuna huduma ya shule ya msingi ambayo ipo Chapwa, njia ya kwenda Chiwezi kama kilomita 1 pale. Pale tuna darasa la kwanza mpaka la saba. Tunatoa elimu ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la saba. Tunatoa huduma ya chakula, tunatoa huduma ya usafiri. Elisabene kuna vitu vingi zaidi ya kwamba Elisabene tuko bora sana kielimu, tunafanya vizuri.
Safari ndio imeanza.
Mtoto anavyoenda grade 1 ndo shule imeanza. Kwa hiyo naomba tuwe responsible na watoto wetu, tuwe na ushirikiano na shule, tuwe na ushirikiano na walimu. Leo watoto kwenye wimbo wao wamesema they are one step close to what they want to be. So it's up to us to make them who they want to be. Wao wameshatangaza nia, kazi kwetu sasa kufanya ile nia ya watoto iwe nia. They are one step close to who they want to be. So let's take them where they want to be. Nawapongeza sana na kuwashukuru shule kwa kazi nzuri wanayoifanya. Toa au kuwashika mkono shule kwa kiasi cha shilingi milioni 1.
Makofi, makofi, makofi mengi.
Kabidhi hiyo shilingi milioni 1 kwa wamiliki wa shule hapa, wamiliki wa shule na uongozi mzima wa shule. Kwa kweli wanajitahidi na wanafanya kazi kubwa sana.
Elisabene kikweli ni nzuri na wanatoa malezi yote bora kwa watoto, wanawalea watoto kwenye misingi yote inayotakiwa kwa mtoto. Watoto wana adabu na heshima. Leo tumeona jinsi gani watoto wetu walivyokuwa na IQ kubwa sana kuliko tulivyowapeleka awali. Yaani mtoto anauelewa, mtoto anaongea Kiingereza tofauti na tulivyowapeleka awali, walikuwa hawawezi chochote, lakini sasa hivi mtoto ana uwezo wa kujielezea yeye kwa kila kitu kwa Kiingereza bila kuongea Kiswahili. Shule hii ni tofauti na shule nyingine kabisa. Ukimleta mtoto hapa huwezi ukawa unawaza kama mzazi. Unategemea tu matokeo yatakuwa mazuri kwa mtoto atakapomaliza darasa la 7 na hata atakapoenda form 1, mtoto anakuwa na uelewa mkubwa, huwezi ukawaza. Yaani mimi nawasihi sana wazazi wenzangu wawalete watoto hapa hapa shule ya Elisabene. Mzazi anayepeleka mtoto shule nyingine, mimi naona tu ni sawa sana anapoteza muda wake.
Kweli huduma tunayoipata hapa Elisabene kwa watoto wetu ni nzuri. Ni nzuri maana watoto wetu wanasoma hapa vizuri, wanawatunza vizuri, wanaelewa kila ambacho wanawafundisha walimu. Hata akifika mtoto nyumbani ukimuuliza kila ambacho amejifunza hapa shuleni anaeleza vizuri sana. Kwa hiyo huwa tunapata matumaini kwamba shule yetu iko vizuri.
Kwa kweli wanatoa huduma nzuri kwa sababu kwanza namna ambavyo wanawajali watoto, kwa sababu kitu kikubwa kwa wazazi, hasa kwa wazazi ambao wa nature kama ya kwangu, na ukizingatia hata mji wenyewe wa Tunduma, unapofanya biashara au unapokuwa kazini unatamani mwanao pia awe comfortable kule anakopata huduma ya elimu. Wao wanajali, watoto wanachukuliwa kwa wakati na wanarudi kwa wakati. Ubora wa elimu ambao unatolewa, usimamizi wa walimu kwa watoto, kwa sababu hao ni watoto wadogo, kwa hiyo wanahitaji malezi ya karibu. Kwa hiyo anaporudi na kufika nyumbani, unapomkagua unaona kweli kuna mtu mahali amewajibika kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hata unapotoa gharama au ada kwa maana ya kumsomesha mtoto, unaridhika na kile ambacho wenzetu wa Elisabene wanakitoa.
Tulianza na idadi ya wanafunzi 13 ambao wanafunzi hao ndio wanafunzi wa kwanza kuhitimu elimu ya msingi shule ya Elisabene. Na tunasema huo ndio uzao wa wanafunzi, uzao wa Elisabene. Na kwa bahati nzuri wanafunzi hao leo tupo nao mahali hapa.
Matunda ya Elisabene kama unavyoona wamelelewa vizuri sana, lakini msingi Elisabene.
My name is Brightness Erasmus Mtei.
Good afternoon, parents. My name is Faris Aroni Sakaya. I'm the first graduate of Elisabene Primary School. Have a good day.
My name is Jacqueline Joseph Riera. I am the first graduate of Elisabene. I have studied here for 7 years, and then finally I got post from Technical Secondary School. I have studied there for 4 years, and I thank God. I hope I score Division 1 because Elisabene has built me well since grade 1. Thanks.
Baada ya miaka 10 pia bado tunakutana na vijana wetu wakiwa wako vizuri, na kwa kweli haya ni matunda ya Elisabene.
Kitu hatari, usichezee wembe utakukata.
My name is Nkaede. Dangerous number 2 is nail. Don't play with nail. It will be.
Asante sana, wanatuambia misumari ni vitu hatari.
My name is Livingstone. Dangerous thing number 3 is ceiling. Don't play with ceiling. It will piece you.
Usichezee sindano, ni vitu hatari, vitakuchoma.
Hi, my name is Atka Freshman. Dangerous thing number 4 is fire. Don't play with fire. It will burn you.
Usichezee moto, utakuchoma.
Hi, my name is Rajumanne, and thing number 5 is broken bottle. No play with broken bottle to hurt you.
Ah, jamani, anakuambia ni A for ant.
For balloon.
Anakuambia B for balloon.
Hi, my name is Belachama for car.
Hi. Safi kabisa.
Hi, my name is David Shitindi, D for dog.
Hi baby. Yeah, anakuambia D for dog. Hi baby.
A for elephant.
Elephant jamani.
Hi, my name is Maria Koma.
Hi.
F for fish.
Our four for fish. Hi.
My name is Master F for grass.
Safi kabisa.
H for house.
H for house, good.
We are to say goodbye peaceful. Oh yes, we shall miss you. Hi, my name is Juliet Kempes. We are here to tell you poem. Sit, relax, and listen. Oh yes, we shall miss you. When I was a little baby, I used to cry, but now I am strong one. I can shake, I can jump, another way, another way. Oh yes, we shall miss you. Thank for your cooperation. Respect, you are the best.
Thank you.
Yes, oh yes, we shall miss you. It was not a simple journey from baby class to middle class to unit class. It was not a simple journey. Oh yes, we shall miss you. United we stand, divided we fall. Oh yes, we shall miss you. Goodbye is not forever. We soon meet again. Oh yes, we shall miss you.
Asante.
Ooh, ah, mm, ah, mm, ah, mm, ah, bananas. Spad water. U, A, T, A, R, water. Spad hand. H, A, N, D, hand. Fish. Spad spoon. S, U, double O, M, spoon. Spad fire. E, R, A. Adija. Spad apple. A, apple, R, A, apple. Spad milk. M, E, L, K, milk. Spad tree. T, R, double A, tree. Janet. Spad 90. N, E, N, A, T, Y, 90. Spad 50. F, E, Jonathan, spell egg. A double G, egg. Spell moon. M double O N, moon. Spell book. B double O, book.
We have come to talk about the origin of continents and ocean. The origin of continents and ocean was explained by a German meteorologist called Alfred Wegener in his theory called continental drift. The Earth of the present days is made up of 7 continents, which are Australia, Africa, South America, North America, and Europe. And it has 5 big oceans, which are Pacific Ocean, Atlantic Ocean, South Antarctic Ocean, Indian Ocean, and Arctic Ocean. How did these 7 continents came to exist? The origin of continents and ocean was explained by a German meteorologist called Alfred Wegener in his theory called continental drift.
Tupate utulivu wazazi.
He said that at the beginning, the Earth was made up by a single supercontinent called Pangaea, as you see here. This continent was surrounded by an ocean called Panthalassic Ocean. About 200 million years ago, Pangaea split into 2 large continents, which are Laurasia in northern part and Gondwanaland in southern part. What caused Pangaea to split is the supernatural force that operates inside the Earth's crust. This natural force is only made by God. Me and you, we don't know who created this, but we know it's God. They were separated by an ocean called Tethys Sea, as you see here. As goes on, Laurasia split into
Makofi, makofi, makofi. Makofi jamani, makofi.
North America, Europe, Asia, except India. As time goes on, Gondwana land split into South America. Meteorologist called Alexander Du Toit in his book of Our Wandering Continent of 1937.
Makofi mengi sana wazazi.
Thanks for listening to me. If you didn't know the origin of our continents, you may have got a knowledge.
Watoto hawa kwamba ameshika ni kitu kikubwa sana ambacho kwa akili za kawaida sio wote wanaweza, lakini kwa sababu wameandaliwa, wamefundishwa na tunamshukuru Mungu anaweza kushika.
Watoto wote ni wasafi, lakini kuna yule mmoja ambaye ni bora zaidi, naye ni Hatibu Abbas.
Jamani, Hatibu Abbas alikuwa ni mtoto makini kwenye kipengele cha usafi. Mtoto anasalimiana na mgeni rasmi, anapokea zawadi yake. Mtoto safi safi kabisa. Huyu kaka anasalimia mpaka anainamisha kichwa, heshima ya hali ya juu.
Wapo wanafunzi wawili ambao wanaongea Kiingereza vizuri sana. Wa kwanza ni Melissa Rain Prim Sawaya.
Remisa anaongea English nzuri, nadhani mlimuona kwenye speech. Aliongea speech nzuri sana, Kiingereza kimenyoka. Msalimie
Wa pili ni Ethan Vincent Mbilinyi.
jamani. Congratulations baby. Very good. Anasalimia mpaka mkono mmoja kifuani, alafu ana bendi. Safi kabisa.
Lakini kuna kipengele kingine cha nidhamu.
Nidhamu.
Mwanafunzi huyu anayeongoza hapa ni Arvin Derrick Zambi.
Alvin jamani yupo hivyo hivyo ili akasikie nini anaambiwa afanye. Safi kabisa, ana bendi. Ah, good. A good boy. Aya, shako hands there.
Kipengele kinachofuata ni michezo, naye si mwingine ni Muktari Mrisho.
Jamani. Huyu
Kinachofuata ni taaluma. Huyu anawaongozea wote watoto hapa, Baraka Mjika Musa.
jamani, huyu Baraka ndo kabisa, mtoto mzuri anafanya vizuri kwenye kipengele cha taaluma, na kipengele chetu cha zawadi kinafungwa kwa
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.